Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili.
Kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa kina Ibraah na huyu ni mama yake mzazi. Mama, shikamoo. Kwa mara ya kwanza tangia Ibraah amekuwa star, leo ameweza kufika nyumbani.
Marahaba, hujambo?
Una nini cha kumwambia yeye pamoja na uongozi wake?
Kwa kweli nafurahi sana kumfanikisha mwanangu.
Ibraah alikuwa ni mtu wa design gani?
Ni mtu tu ambaye ni mtu,
Huyu ni mama yake mzazi, wamekutana. Mama, una nini cha kuambia uongozi wa kina Ibraah pamoja na crew yake nzima?
nawashukuru sana.
Ibraah alikuwa ni mtu wa design gani mama?
Alikuwa mtu wa design tu kama unavyomuona, amesoma, akafaulu, akashindwa kusomeshwa. Kwa kweli mazingira yake hayana utata wowote, ila ni mtu tu wa kufelifeli.
Labda Ibraah alishaikuwa na mtoto huku, labda alikuwa na mke?
Hamna, hajawahi.
Hamna. Basi naomba umwambie maneno mengine machache Ibraah, atadua kwake.
Kwa kweli
Huyu ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja. So kwanza huyu ndo nikapata
Naam.
namwambia tu kuwa awe na heshima na busara na kuheshima viongozi wake na kufata msimamo wa bosi wake.
nimesema
Nashukuru sana mama kwa muda wako.
Asante.
Jamani, hawa kama unavyoona ni mapokezi pamoja ni majirani. Tuko na Ibraah, tunatamani tueleze zaidi, atuonyeshe mazingira zaidi ya nyumbani kwao. Ibraah, inakuwaje?
Fresh bro.
Ni muda gani kabisa hujarudi nyumbani tangia umeondoka?
Sasa hivi ni miaka miwili na muda kama miezi mitatu hivi.
Okay. Tunamuona sijui ni nani mzee.
Huyu ni babu yangu, na ukisikia mzee Jogologo ni mtu ambaye anaipigania sana siasa kwa upande wa huku, lakini ndio hivyo babu yangu, tutafanyaje tena, ndio huyu hapa mzee wetu. Ukisikia tumepata njia, tumemezeshwa maneno, ndio wazee wetu wa nyumbani. Yeah.
Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Ibraah alikuwa ni mtu design gani?
Ibraah kwa kweli mtu wa kawaida. Alikuwa ni mambo mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ya kijijini kabisa. Yani ninachozungumzia mambo ya kijijini kwamba alikuwa anashughulika tu na mambo ya watoto wenzie kama kufyatua tofali, lakini kulikuwa na wakati wa kutega ndege na nini, vitu kama hivyo. Alikuwa anafanya vitu kama hivyo.
Kuna watu wengine wakiondokaga vijijini kwao labda wanakuwa wamefanya tukio ndio maana wanaondoka. Je, kuna tukio lolote alikuwa ama alikuwa ni mtu msafi sana?
Hapana. Yani katika matukio labda kwa sababu kwanza umri aliotoka nao hakuwa umri ambao angeweza kufanya tukio lolote. Ni mtu ambaye alikuwa kawaida tu.
Asante sana kwa muda wako na tunaomba uendelee kufurahi na ndugu zako.
Asante mama. Mama.
Bwana, hii ni Global TV, tunaendelea kupa update nyingi. Tutakutanisha na watu wengi sana ambao kama hujawahi kuwafahamu na unaowajua. Hii ni Global TV, endelea kukaa na sisi. Tuko na baba. Baba, shikamoo.
Marhaba, habari za leo.
Salama. Ibraah ni mtu wa design gani? Unawezaje kumzungumzia Ibraah?
Ibraah ni mtu wa kawaida sana. Ibraah ni mtu wa kawaida sana. Ameondoka hapa wakati anajifunza kile kipaji cha usanii. Aliwahi kwenda Newala pia akachukua nafasi kwa mshindi wa kwanza kiwilaya. Pia akaenda Tandahimba. Pia akaondoka hapa wakati yuko tu ile ile, akaamua kuondoka kwenda kutafuta maisha Dar es Salaam.
Ndio.
Bwana Harmonize akamuona na akawa tayari kumchukua kama kijana wake. Tayari mpaka leo anachukua fursa ya kuonekana Ibraah mbele za watu. Kwanza nimpe hongera sana bwana Harmonize kwa kukifufua kile kipaji, kumuona kijana wangu. Mimi ni mpwangu yule.
Tunajua vijana wengi wakiwa wanafanya vitu wazazi waga mnaona kama wanafanya huu. Ni je, Ibraah alivyokuwa anaanza mziki, je, kuna kitu gani ambacho mliweza kuwa mnamwambia, labda mlikuwa mnamkataza asifanye, labda mnaona ni cha kiuni au ni tofauti?
Ni kweli kabisa kwa sababu ilifika hatua Ibraah anaenda kusoma shule sekondari na anarudi anafanya muziki. Tukamwona ni kweli anapotea kwa sababu tuliona uwezo wake ni mdogo kuliko vitu anavyovihitaji. Kumbe ule ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye alimratibia kwamba fanya hili na hili tayari unaweza likakukwamua kimaisha, hili 1 2 3.
No. Asante sana kwa muda wako baba.
Nashukuru kwa hilo sana.
Bana, hii ni Global TV, bado tunaendelea kupa update tofauti tofauti uweze kupata habari nzuri na za kufurahisha. Tuko nyumbani kwa kina Ibraah na hawa ni baadhi ya marafiki, ndugu, jamaa, majirani ambao wamekuja kumpokea. Ni mapokezi makubwa kwa ajili ya Ibraah, maana ni mara yake ya kwanza tangu amerudi, ameondoka Mtwara, na hii ni mara yake ya kwanza kurudi sasa nyumbani. It's a homecoming na tunaenda live kwenye show ya Ushamba hapo kesho. Unavyoona mama yake mzazi Ibraah anamkabidhi mwanae kuku. Huyu ni kuku ambaye Ibraah amepokea kutoka kwa mama yake kama zawadi. Tuendelee kuwa just updated. Bana, huyu kuku wa nini huyu? Ni wa kula au ni wa kitu gani?
Bana, huku ni wakula bana. Mamangu kanipa zawadi, mimi nitafanyaje?
Amnaga mambo ya baraka labda nyinyi kwenu, labda damu, tupate damu kidogo ya baraka kwa mtoto.
Amna damu ya nini bana?
Ni vizuri kabisa fresh wa kula. Bana, hii ni Global TV Online na sisi tunaendelea kupa update. Tupo hapa bado. Tupo nyumbani bado.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.